TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tuko hapa katika training ambayo imeandaliwa na University of Dar es Salaam, Institute of Aquatic Sciences and Fisheries, na tunao wanafunzi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, Tanzania ambayo na Zanzibar pamoja na Tanzania bara, Msumbiji, Comoros. Kwa hiyo warsha hii ama training hii imeleta wanafunzi pamoja, na si wanafunzi tu bali ni wale ambao wanasimamia sehemu za ufuo wa bahari ikiwemo wale wanaofanya kazi na manispaa, mashirika ya kimazingira, wale ambao wanashughulika na mambo ya coastal planning, wote wako hapa ili tuzungumzie na tujadiliane mambo ya mabadiliko ya katika ufuo wa bahari zetu za Hindi. Kwa hiyo ni shida ambayo ipo, manake ni sehemu ya ambayo inapakana na maji, so nchi kavu na bahari zinapakana katika sehemu ambayo tunaita coastal strip, ambayo kila wakati inabadilika kwa sababu ya matumizi ya kibinadamu na pamoja na mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo ndio shughuli ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Mambo mengi ambayo wananchi wanafaa kuzingatia, mojawapo ni kuwa matumizi bora ya sehemu hizi za bahari, manake ni sehemu ambayo inakumbana na saa zingine na majanga mengi ikiwemo zile mawimbi makubwa kutoka baharini. Wakati mwingine tumesikia mambo kama ya tsunami. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inapakana na bahari, na bahari ina mambo mengi ambayo inaweza kututatanisha kidogo, sio kwa njia mbaya, lakini tuchukue tahadhari wakati tunapofanya shughuli zetu pale. Kwa mfano tukijenga pale tuwe tumezingatia ile setback ama sehemu ambayo inaruhusiwa kujenga, ili usijenge sana karibu na baharini. Mambo ya kuchimba chimba sehemu za bahari na kutoa mchanga pia tujue ni sehemu gani tunaweza kuchimba, sehemu gani zinafaa kuhifadhiwa. Manake matumizi mabaya yanachangia katika kitu ambacho tuna soil erosion ama ile mmomonyoko wa ardhi katika sehemu za bahari, na inaathiri sana wavuvi. Kwa mara nyingine unapata sehemu zao za zile landing site zimechukuliwa na maji, ama infrastructure ambayo iko pale baharini imechukuliwa na maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya shughuli nyingi sana pale katika ufukwe wa bahari, lakini kwa njia ambayo sio salama na pengine inatatiza ile environment ya pale coastal area.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.